Turiho Radio TV.
Turiho Radio TV.
Karibu na haujambo ndugu mtazamaji wako Peace Boy Sambaza Upendo, nikiwa na mwanangu Lizo Classic Promoter. Kipindi cha leo Turiho TV Radio. Katika ile michuano ambayo ipo karibuni, zimebakia siku chache, nayo si michuano mingine, ni competition ya Izere Award, na leo tumemtembelea msanii NU ambaye atashiriki michuano hiyo. Tunataka kujua kuhusiana na kazi zake za music. Fuatilia kuwa pamoja nasi. Karibu NU, mambo vipi?
Poa.
Vipi maendeleo yako?
Maendeleo ni mazuri sana.
Okay, huyo ni NU tupo naye, so nahitaji atuelezee historia yake kidogo kuhusiana na kazi yake ya music alipoanza na hadi sasa alipofikia.
Yaani mi nilianza mwaka 2014 mpaka sasa hivi. Ndio baada ya kuanza nilijifunza kwanza mziki, nikaingia kwa Raiza, nikaimba. Akanambia kwamba siwezi, nikarudi, akanambia nijifunze vizuri. Nikaendelea kuimba, ndo sasa hivi nimefikia kwa hii siku nipo.
Huyo ni NU anakwambia alianza music wakati Liza mwenyewe akitumika hapa hapa mkoani kwetu Rumonge, na kwa sasa upo wapi?
Hivi niko hapa hapa Rumonge.
Anayosimamia kazi zako za music nani?
John B Pro.
Okay, jamani nadhani mnamuelewa John B Pro ni nani. Wasanii wengi hapa mjini kama unawasikia wanatoka wanafanya kazi zao nzuri, ni kusikana na producer huyo hapo John B Pro hivyo. Wewe na John B Pro mpo vipi hadi muweze kukutana na kufanya naye kazi hivyo?
John B ni mkubwa wangu.
Wow. John B ni mkubwa wako. Unataka kunambia nini? Ni mkubwa wako kivipi?
Ni mkubwa wangu kwa damu, kwa mama na baba.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa John B ndo alikusukuma kwenye sanaa ya mziki ama ni wewe mwenyewe ni talent yako ulikuta uko nayo John B akaamua kusapoti? Ni kuna kipi hapa katikati?
Yaani nilikuwa na talent yangu, alafu na yeye akanisaidia, akanisukuma kwa mziki.
Kwa hiyo mnafanya kazi mkishirikiana kaka na dada mkiwa pamoja. That's good. Ni kitu kizuri I say, inapendeza sana hivyo. Huyu ni NU nipo naye leo hapa, nikizani mtamuona tarehe 10 mwezi wa 8 pale Izere Award akishiriki mashindano hayo hivyo, yani itakuwa ni moto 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 hatari tena sana. Vipi kuhusiana na Izere Award, umejipanga namna gani vipi?
Mimi nimejipanga vizuri na inasubiri tu, muda ni muda tu nielekee kule kule.
Huyo ni NU anakuambia kuwa Izere Award amejipanga vizuri tena sana. Yupo tayari kushiriki. Nikukumbushe tu kitu kimoja ndugu mtazamaji. NU aliwahi kurudilia nyimbo ya Akes ambayo inaitwa Iwawe. Hiyo nyimbo alirudilia remix, nikizani imeweza kutreni sana hapa mjini mkoani kwetu Rumonge. Mitaani kote watu wanaisikiliza nyimbo kaa hiyo. Aliimba vizuri tena sana, lakini ni swali moja tu naweza nikamuuliza, unatarajia kusambaza video ya hiyo nyimbo yako au vipi?
Natarajia kusambaza video. Tukimaliza tu Izere Awards tunaanza kufanya video.
Ndugu mtazamaji, kama unaisikia nyimbo ya Akes Iwawe ilirudiliwa na A New Remix. Ni nyimbo kali sana ambayo sauti iliweza kupenya la NU, sauti nyororo, sauti nzuri hivyo yani linashtua mashabiki mjini, yani ndo habari za town hivyo yani. Huyo ni NU niko naye. Tarajia video ya nyimbo hiyo hapo, au sio? Kuna kazi zingine nzuri umeziandaa?
Ndio.
Hizo kazi nazo watu tutazipata lini?
Zinakaribia.
Kazi zinakaribia, zipo njiani jamani. Huyo ni NU nipo naye. Sasa NU, kwenye familia yenu mko watu wangapi kwanza? Tutoke kwanza kwenye masuala ya kazi ya music. Kwenye familia mpo vipi? Unaniambia kaka yako ni John B, ndio mnafanya naye kazi pamoja za music. Hamna mwingine katika familia yenu hapa nyumbani naye anashiriki mambo ya sanaa?
Ako ni mdogo wetu wa mwisho. Ye ako anajifunza kazi ya DJ.
Oh, okay. Hii ni familia ya John B Pro ambaye akitumika katika Good Father Music. Ni studio kubwa ambayo imeweza kutoa masuperstar wengi wa Rumonge na wengine saizi wanasemea South Africa. Mimi nikwambie tu, na huyo ndo mwisho wa kipindi chetu cha habari. Usisahau kusubscribe, aidha kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata habari kemkem kupitia maisha ya wasanii na kazi zao. Wako ni Peace Boy, niko na mwanangu Lizo Classic Promoter. Bye.
Turiho Radio TV.
Turiho Radio TV. Turiho Radio TV.